Is really taking a very heavy effect on me and my kids, and I don't want that for them anymore. I just want us to be okay. I'm so tired of fighting. I'm tired of the back and forth. I'm just tired. Nilikaa chini nikafikiria, nikaona, najua uliona notification ya nani money alert nilikutumia ya fee.
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda, hatuendi.
Hapa ni kwa bradako na kwangu.
Napiga simu saa hii saa hii ukujue.
Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
This is not nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, si ufanyie huko nje.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Toka nje.
Na una record. Hakuna mahali naenda.
Toka nje.
Wewe unadu waste ya time wewe.
Usishike mtoto. Hakuna mahali naenda.
Unafanya kazi na masaa wewe toka.
Na tumesema hakuna mahali tunaenda.
Toka ama utapanda kitanda.
Naenda.
Wewe utapanda
Napigwa.
Utatoka,
kitanda.
Napigwa,
utatoka.
Wewe toka ama utapanda kitanda.
napiga sitoki. Nimesema sitoki.
Haya toa nguo wewe basi toa. Wewe toa.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe toa nguo. Wewe unajua
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe unaamini
hadi una shughuli hapa.
Nitapiga simu,
unafanya
Wewe na unainua inua nini wewe?
nitapiga simu mkujue saa hii saa hii.
Huyu ni nani huyu?
Mimi sina shida, mimi sina shida.
Hadi mnanuka.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Ni siku nyingine njema sana watu wangu, na tumeweza kupatana kama kawaida. Na kabla tujapatana, nimepigiwa simu hapa na Shiro akaniambia anahitaji tupatane na yeye, lakini alikuwa amenielezea kwamba anataka tupatane tukiwa peke yetu, mimi na yeye wawili. Lakini nikaona haitakuwa vizuri sana tupatane tukiwa na yeye wawili peke yetu, na ndo nikaona nitafutane na daktari angalau tukae na yeye pia. Kwa sababu saa hizi kitu venye naendelea hivi kuna mambo mingi sana. Mtu anaweza kuambia kuja tupatane na labda kuna kitu imepangwa kikakuramba. Ya Shiro uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Daktari uko aje?
Niko salama. Nashukuru vile tumepatana kwa mara nyingine, sababu tangu tuachane mpaka leo ni mkono wa Bwana, na mi nashukuru nimewapata mkiwa wazima, na nadhani tutaendelea vizuri.
Asante.
Sababu hiyo siku kulikuwa na vurugu mingi, maneno maneno, hata mambo ambayo tulikuwa tunataka tuongelee hatukukuwa tumeongelea, sababu kulikuwa na vurugu mingi, na unajua mi na hii umri yangu mambo ya vijana kama hii ambayo ilikuwa inatendeka, na mi sikufurahia, haikunipendeza.
Okay, sawa sawa. Asante kufika daktari.
Nashukuru sana.
Ya, na nilipigiwa simu na Shiro akaniambia nataka tupatane na yeye, lakini akaniambia nataka tupatane tukiwa tu mimi peke yangu. Alisema nisihusishe anko ya kina Chris, nisihusishe akina Chris, nisihusishe mtu yeyote. Lakini kaona unakuanga silaha yangu, siwezi kuacha mbali.
Ni vizuri sababu unajua kila kitu ukitembea na mimi, kuna mambo ambaye mwanadamu wa kawaida hawezi ona, na ambaye ni vizuri hata naona vile ameniona hapa ameshtuka kidogo, lakini asikuwe na shida, mimi sina ubaya.
Yeah.
Mambo ambayo nataka tu tusaidiane, tujue vile hii hali itakuwa. Sababu nikiangalia naona ako na mshtuko kidogo, sababu hakutarajia kama nitakuwa hapa.
Okay, sawa sawa. Sasa Shiro, nataka nikupe muda uweze kuniambia nini ikafanya unitafute. Hujawahi nitafuta kutoka hii kitu ianze. Hujawahi nipigia simu ukaniambia tupatane. Ni mimi ndo huwa nakupigia nikikwambia kuja tupatane mahali fulani, kuna kitu tuongelelee. Sijui umefikiria nini ukanitafuta, ukanipigia simu tu ukaniambia tupatane.
Kusema ukweli, sababu ya mimi kukuita hapa ni kwa sababu nilikuwa nataka tu kuongea na wewe, kwa sababu nimeona tukiwa wengi kuna drama mingi, watu wanabishana, watu wanakosana. Ndiposa hiyo sababu yenye inaweza kuwa imetuweka hapo ya sisi kuongea haitofanyika. Mambo yatachukua mkondo mwingine na hiyo si poa kabisa. Alafu pia mimi sipendi drama. I don't like to be associated with drama. I'm a very respectable woman.
Sorry.
I'm a very respectable woman in society. Na wakati mwingine ni vizuri watu kukaa mahali na kuongea vitu kama watu wenye wanajielewa, bila mvurugano, bila tu mambo mengi yenye hayana msingi. Na naona umeitikia wito na sema ni asante kwa kukuja na kushukuru. Niliona umekuja na daktari na mshafika, so sina ubaya, ni sawa. I respect your decision to come with him. Sina shida na hilo kabisa, kwa sababu at the end of the day lazima tu niseme kilichonifanya mimi kukuita hapa. Yeah. Yeah.
Ni sawa, sasa tunakupa hiyo nafasi uweze kutuelezea nini ikafanya ukanitafuta.
Okay. Kusema kweli mi nimechoka, nimechoka na vita, nimechoka kupigana. Tunafaa kuwa tu, huu muda inafaa kuwa muda wa sisi kuketi na kufikiria venye tutasonga mbele na maisha yetu, especially after mzee kutuacha. Kwa sababu kusema kweli si picha poa, mzee ameenda, alafu sisi wenye tumeachwa nyuma tukipigana vita. Na si poa, manake najua mzee hata mahali alipo kwa kaburi lake, he's not at peace. He can't be resting in peace when all of this is happening. And this is really taking a very heavy effect on me and my kids, and I don't want that for them anymore. I just want us to be okay. I'm so tired of fighting. I'm tired of the back and forth. I'm just tired. Nilikaa chini nikafikiria, nikaona, najua uliona notification ya nani, money alert nilikutumia ya fee.
Yeah, by the way, kuna kiasi fulani yenye Shiro alinipea kulingana na school fees ya nani ya Faith, na tumeshughulikia hiyo mambo. Faith saizi ako shule, anaendelea na masomo yake. Wacha tujue kwamba atafanya vizuri. Yeah.
Hapo alifanya vizuri sababu unajua hii ugomvi ambayo imekuwa katikati yao, si hao ndio wanaumia, ni hao watoto ambayo wako nyumbani. Haswa kwanza huyu ambaye ni anaenda kufanya mtihani, huyu ndiye ambaye anaumia, sababu unajua hao wakigombana nini ni watoto ndio wanaumia. Na ndio imemwadhiri pakubwa, sababu ako nyuma, amekaa nyumbani sana. Amekaa nyumbani sana, na unajua tena walikuwa wamempeleka shule kubwa. Hiyo pesa ambayo alikuwa analipa ilikuwa mingi. Lakini kwa vitu yote ambayo umefanya, mimi ningependa nikupe pongezi sana. Kupeleka mtoto shule ni kitu ya maana. Hiyo ni akina ambayo umeweka kubwa sana. Unajua hiyo tuseme investment umeinvest hapo. Huwezi jua mtoto atakuwa nani kesho na atakuja kusaidia kwa njia gani. Heri ufanye vitu zingine hii yote ujinyime, lakini mtoto shule aende. Hiyo umefanya kazi mzuri. Na mi nashukuru kwa vile leo umekuwa mnyenyekevu. Ingawa nakuona ndani, lakini nashukuru kwa vile umekuwa mnyenyekevu. Na najua ni nini unamaanisha nikisema nakuona ndani. Unajua ni nini niko namaanisha. Sasa mi ningependa nakusikiza tu, uongee, utuelezee mipango ambayo uko nayo.
Okay, sasa kabla tujaendelea, hujatuelezea hiyo kitu nataka kutuelezea. We kama mzazi ulikuwa unajua ni school fees, kwa sababu tulienda huko tukaambiwa. Ulikuwa unajua ni school fees ya pesa ngapi ilikuwa inadaiwa shuleni? Tuliambiwa na walimu, tulikuwa huko na anko yake na wakatuambia.
Nilikuwa najua ilikuwa takriban 120,000 kwa hiyo miezi 5 yenye Shiro alikuwa.
Yeah, kwa sababu alisema ni inakuwa ni 60 60, si ndio?
Ndio, kila term.
Hivyo ndio venye tuliambiwa. Sasa hizo term mbili huko umelipa kitu yoyote?
Ndio.
Na tukaambiwa na walimu kwamba ulikuwa ukitafutwa lakini haukuwa unapatikana, haukuwa unaenda shuleni, hata kama mzazi hukuwa unaendea mtoto shuleni. Ni ukweli?
Kwa wakati mwingine ni vile nilikuwa na shughuli, lakini si eti nilikuwa nakataa. Kusema ukweli mi si eti sijali wale watoto ama siwapendi. Wale watoto mi nawapenda na roho yangu yote. Wale ni kama watoto wangu. Wanasema mzazi si yule mwenye amekuzaa peke yake. Hata wa kukulea bado ni mzazi, na mimi ndio nilikuwa mzazi wa kuwalea. Wale watoto nilikuwa nawajali. Hiyo the picture that has been painted around that I'm a bad stepmother. I know I'm a stepmother, but not all stepmoms are bad. I really cared for those children and I really loved them. I know there are some places where I tripped, I did a mistake and I admit it. And I'm sorry about that, and I'll sit them down and talk to them. But also at the end of the day, I'll still remain to be their mom because I'm the one that their dad married, and I'm the one who has been taking care of them ever since their dad died. So I still care about those kids.
Umeongea ukweli. Ni vizuri, hata mimi nashukuru sababu hao watoto wako kwa mikono yako. Chochote kibaya kikitendeka ni wewe ndio tunaangalia na wewe ndio tunalaumu. Lakini najua ni mambo mengi umepitia na hao watoto, ile ambaye hata nikijaribu kuelezea hapa Naona utashangaa sana, ni mambo mengi ambayo mmepitishiana na hao watoto, na hata nikijaribu kuangalia naona wewe na huyo shemeji yako, hii ugomvi yenyu haijaanza mbali. Hii ugomvi yenyu naona si ya muda mrefu, sababu mlikuwa sawa. Nini ambaye ilitokea ndio mkapitana?
Kusema ukweli, mimi na my brother-in-law, we were in very good terms. Lakini ni ile kulikuwa na vitu kadhaa zilitokea kuhusu mambo ya logbook, mambo ya shares, ambapo kila mtu alikuwa anataka kupata share yake. So kuna mahali kidogo tulikwaruzana, ilikuwa kwa sababu ya hizo shares, ndio maana tukaanza kukosana. Alafu pia jambo jingine ni nilichosema ni kuhusu brother yake alikuwa kwa muda mrefu alikuwa ananitongoza, alikuwa ananipenda, ndio alikuwa ananitongoza hata wakati kakake bado alikuwa hai, alikuwa ananitaka sana.
Huyo Simon.
Lakini mimi kwa sababu ya ule upendo wa dhati ambao ninao kwa mume wangu, singetaka kuenda kinyume na sheria za ndoa. Ndio maana nilikuwa najaribu kumwambia kuwa haiwezekani, kwa sababu hilo si jambo zuri kabisa, ni jambo mbaya. Na sikuwahi mwambia kakake hata siku moja. Sikuwahi mwambia jambo kama hilo, kwa sababu nilijua kama ningemwambia wangekosana, na sikuwa nataka kukuwe na vita katika familia yetu. Kwa hivyo kulikuwa na upendo mwingi sana awali, lakini baada ya haya mambo yote kutokea ndo vita vikaanza kuchipuka. Mi nilikuita hapa kwa sababu nilijua nitakachokwambia watakusikiza wewe na utaweza kufikisha kwa jinsi utakavyofikisha. Najua huna baya, una malengo mbaya, una nia mbaya. Kwa hivyo mi nilikuwa nataka hivi, nilikuwa nataka nigawiwe mali nusu ya mali ambayo ilikuwa imeachwa, nilikuwa nataka kupewa, kwa sababu licha ya mambo yote ambayo amekuwa akitendeka, bado mimi ni mke wake, na hakuna venye mimi kama mke wake nitakaa bila chochote, lazima pia mimi niachiwe kitu. Kwa hivyo nilikuwa nataka mali, nilikuwa nataka kugawiwa mali pia. Ndio, hiyo ndo nilikuwa nataka na ndo nilikuwa nataka ufikishe. Ndio,
Na mbona hiyo kitu haingekuwa vizuri tukiwa kwa pamoja na anko yao watoto na watoto wenyewe tuone venye wanaamua?
kwa sababu lingezua vita, hatungeelewana.
Na sasa tayari ushasema, si nikiwaambia bado kama kuna vita zitakuwa tu.
Ndio itakuwa, lakini kumbuka mimi I'm not a stranger. I'm also part of the family. So it is also right that I get what belongs to me. Yes.
Sasa hii kitu najaribu kumaanisha kwamba unajitoa lakini unataka kiwango fulani we pia.
Ndio,
Lakini kutoka kwa hiyo boma uko tayari kutoka kwenda.
niko tayari kutoka kwa hiyo boma, nipewe tu kilicho changu ambacho mume wangu aliniachia pia. Ndio.
We, hiyo ni kitu mzito unajua, hiyo ni kitu mzito. Sijui sasa kama kutakuwa na kuelewana hapo, lakini siwezi amua mimi saa hizi. Labda kama utanipea nafasi tuweze kuwapata hawa watu, tupatane nao kwa pamoja ili tuweze kusema hii kitu akiwa nasikia. Yesu umenielezea, na nadhani ukikuja kwangu nia yako ilikuwa nielezee mimi kupitia kwangu niende niwaongeleshe uone kama watakubali hiyo, si ndio?
Ni sawa.
Unaweza kuwa tayari tuongee tukiwa na wewe, tuongee na wao ukiwa hapa, ama unaona niongee na wao peke yangu?
Unaweza waambia kwanza, alafu tupatane na wao. Kama hawatakubali, tutazungumza kwa kina zaidi ndio tuweze kufikia kilele cha haya mambo yote.
Okay. Hey, hey.
Hata mimi nimekuwa na kusikiza na hii maneno yote hata haingeenda mbali hivi vile, sababu hiyo siku ambayo tulikuwa na wewe, mimi nilitaka tujadiliane kuhusu haya maneno, na ni ile vurugu ile ilikuwa hapo, sababu unajua mimi na hii umri yangu mambo ambayo mlikuwa inatendeka hapo Haikuwa inanipendeza, ndio maana sikutaka kuguzia mambo mengi, na kuna mambo mengi ambayo imejificha, na hata chanzo cha wewe na huyo shemeji yako ugomvi, nikiangalia haikukuwa hiyo mambo na shares peke yake. Naona kuna ujauzito wake ambao ulitoa ndio ikaleta hiyo ugomvi yote.
Ni ukweli? Ni ukweli Shiro?
Ni kweli, lakini haya mambo yote haya hayaingiani.
Kwa hivyo mshawahi kuwa kwa relationship na huyo mtu, mshawahi fanya mambo yenu na huyo mtu na Simon?
Lakini hayo si mambo tunayoongelelea hapa kwa sasa.
Lakini saa hizi si umesema kwamba alikuwa anataka, lakini huku unaona kama ni kitu poa na ungefanya hivyo na tayari mshafanya.
Ndiyo, nilikataa, sikukubali. Sikukubali na mi sielewi hayo mambo.
Haukukubali na daktari anasema aje kwamba ulitoa mimba yake?
Lakini hayo ni mambo ya ndani.
So kumaanisha ni ukweli, si ndio? Kama ni ya ndani ni ukweli kitu na daktari amesema.
Kuna kiwango fulani cha ukweli. Kiwango.
Lakini hapa saa hizi Shiro umeniambia aje? Umeniambia kwamba huyu mtu alikuwa anakutaka lakini hujawahi kubali na hujawahi fanya kitu yoyote na yeye. Lakini inakuwaje tena wanasema kwamba ulitoa mimba yake?
Si unajua wakati mwingine mambo ya watu wawili inakuwa ngumu kidogo. So mambo yanatokea bila nyinyi kutarajia.
We. Hey, sasa hivyo ndio iko. Kwa hivyo hii chuki yenu yenye mnakuja mnagombana na Simon ni kitu ilianza mahali mnajua mahali ilianzia nyinyi wenyewe. Eh?
Ndio ugomvi wao unatokana na hiyo, si mambo na kutetea familia tu, sababu huyo mtu hata kuna mambo mengi ambayo singependa kuongelea hapa, lakini kuna mambo mengi naye ambaye amejificha. Sababu najua nimekuwa tu nikimumulika, nikimumulika, lakini pia yeye naye sio mtu mkamilifu.
Nani huyo? Simon.
Huyu kijana Simon pia naye si mtu mkamilifu, sababu ndio maana sikutaka kuweka hii mambo nianike wazi, na bado kuna mambo mengi ambayo nilitaka kwanza, sababu hii kesi iko na watu wengi. Hii kesi iko na watu wengi na si rahisi vile mlikuwa mnafikiria hivi, sababu unajua ni kutetea mali ya hawa watoto, na hata vile hiyo makosa ambayo ulifanya, unajua kwamba hiyo mimba ambayo ulitoa ilikuadhiri, sababu naona umejaribu sana kutafuta mtoto lakini imekuwa ngumu.
We? He. Nani logbook ulikuwa umepea nani Nuksi ya kufanyia nini? Ni Nuksi ama anaitwa nani? Nuski, anaitwa Nuski. Ulikuwa umempea logbook ya kufanyia nini?
Nilikuwa nimempea iweke tu kando.
Ulikuwa umempea kuwekea.
Ndio.
Yeah.
Sababu namwamini sana. Lakini ya mambo yote yanatokea wapi? Mimi sikupenda kwangu jinsi ambavyo siwezi kupata watoto. Lakini sielewi kwamba lazima maneno haya tena yaongelea mambo ya ndani na ambayo yameni affect sana mimi.
Unajua ni vizuri kama umeamua kutubu, unakiri kila kitu. Unajua kama umeamua kutubu, unakiri kila kitu ili usamehewe. Hakuna haja kuficha mambo zingine, na ni ukweli imekuadhiri sababu si umejaribu sana mara mingi kupata mtoto.
Kwani hii ni kitu ilifanyika kwa muda gani nani daktari niseme hivyo? Kwa sababu kuna kazi yenye tulipata huyu nani Shiro akiwa anafanya, na tuliwapata mara ya kwanza kwa nyumba tuliwapata akiwa na wanaume wawili na walikuwa na record. Hiyo ndio hata pia ningependa sana nielezee hiyo kitu saa hizi. Inafanyika aje na ni nini walikuwa wanafanya. Alafu mambo ya nani ya Simon ilifanyika hii mimba ulitoa kama bwana yako bado wako? Daktari nielezee hapo vizuri nielewe. Alitoa hii mimba kama bwana yake bado wako ama ameshafariki?
Unajua sababu ameamua kukubali makosa, nataka mwenyewe aeleze ndio tujue kama anatudanganya, sababu akijaribu kueleza kando, mimi nitarekebisha tu maneno. Nataka tu mwenyewe aeleze kila kitu, sababu naona amekuja leo amenyenyekea. Amesema kwamba amerekebika. Nataka tu mwenyewe atuelezee kila kitu vile ilikuwa, sababu ukijaribu kueleza vile istahili, mimi Nitakurekebishia tu.
Yeah. Sasa Shiro, mimi nataka utuelezee ulianza kudeal na Simon wakati bwana yako alikuwa bado hajafariki ama alikuwa amefariki?
Alikuwa ashafariki.
Kama ashafariki. Ni ukweli daktari?
Hiyo mimba alipata kama mzee amekufa, lakini kuanza mahusiano Walianza kitambo, sababu nikiangalia wako na muda, hiyo mahusiano ni ya muda mrefu tu.
Walianza kama hajakufa.
Najua nimekuambia useme tu ukweli, sababu hata kuna mambo ambayo umejaribu kuelezea hapa na mimi nimekuwa nakusikiza tu, hata hiyo kilio ambayo unalia wewe mwenyewe unajua, wanasema machozi ya mamba. Wewe mwenyewe unajua kwa nini unalia, na kwa roho yako unajua kitu ambayo umepanga. Unajua ungekuwa peke yako hata ulifanya vizuri kunitafuta tukaandamana na wewe, sababu kuna mambo ambayo yamejificha hapa katikati, na huyu mwanamke kuna vitu ambayo anajaribu kuficha. Kuna vitu ambayo anajaribu kuficha, sababu kuna plani ambayo inaendelea, ndio maana amekuja kukupumbaza hapa. Nataka tu ueleze mwenyewe.
Ni mpango gani inaendelea Shiro? Usidanganye tafadhali.
Kitu naficha, sina jambo lolote ambalo naficha. Nimesema ukweli wangu. Sijui ni ukweli gani huo ambao bado mnatafuta na mimi nishawaambia.
Kwa kitu umekuja kutuelezea ni hivyo ukweli wenye unataka?
Ndio, hivyo ndivyo mimi nataka.
Na kulingana na mambo daktari anasema hapo kwamba mlianza na Simon kitambo kabla bwana yake hajafariki, ni ukweli?
Ni ukweli.
Ukatoa mimba yake?
Sikutoa, mtoto alikufa tumboni.
Sasa hiyo ndo kitu ili okay, na business mlikuwa mnafanya pale kwa nyumba mkiwa mna record. Hebu nikuzie hapo kidogo tuelewe vizuri.
Tulikuwa na sponsors wa kutoka nchi geni ambao tulikuwa tunawatumia hizo videos alafu wanatulipa.
Oh, sasa mlikuwa mna record hizo video hivyo? Ni wao walikuwa wanataka, yeye ndo anakuambia urekodi hizo video alafu mtumie?
Ndio, alafu wanatulipa.
Na anawaambia mrekodi mkiwa na wanaume wawili ama wangapi?
Unajua ni ile unajaribu kufurahisha client.
Hizo video hao wenyewe walikuwa wanapeleka wapi ama unawatumia wanafanya nini?
Sijui, mi bora nilikuwa nalipa pesa yangu, nilikuwa sawa kufanya.
Mlikuwa mna deal na client mmoja ama walikuwa tofauti tofauti?
Ni client mmoja.
Oh, mmoja ndio ulikuwa unafanya hizo vitu.
Ndio.
Sasa wewe ndio ulikuwa kama boss kwa watu wengine?
Ndio.
Okay. We? Sasa tufanye aje? Daktari, utafanya namna gani?
Mimi nimejaribu kumwambia afunguke tu roho mwenyewe, sababu unajua mi nakuona na hii mipango yote ambayo uko nayo mimi nimeiona, sababu hata wakati umekuwa unaeleza, hata ukilia, mi nimekuwa tu nacheka kwa roho. Naona unadanganya tu huyu kijana, na wewe mwenyewe unajua mipango ambayo uko nayo. Kuna kijana ambaye umemweka mahali akutafutie mteja, ni ukweli?
Mteja kufanya nini daktari?
Sababu unajua atakataa, lakini mimi nataka nianike hii mambo wazi.
Shiro, kuna mtu umeweka mahali ya kutafutia mteja?
Hapana.
Eh? Sema ukweli, unajua daktari hawezi sema hapa. Unaona vitu anakuambia ni ukweli, kwa hivyo ongea tu ukweli. Kama kuna mtu sema ukweli kama mambo haijaharibika.
Hakuna mtu.
Hii mambo yote ambayo unaongea ni ukweli? Unataka mali mgawane kwa minajili migani?
Nipate kilicho changu kwa sababu mimi nilikuwa mke wake.
Na mali hii ambayo umeharibu hii yote, mbona usiwachie watoto tu hii? Kwa sababu wewe uko na biashara kitambo, uendelee na hiyo biashara, uachie watoto hii mali.
Nyingi, mali ni nyingi, ni ile nataka tu tugawane.
Sasa sababu watoto ni yatima, wewe waachie tu, sababu wewe hiyo biashara naona inakuingizia tu pesa mzuri, mbona usiachie tu watoto?
Pia mimi niko na mahitaji yangu yenye nahitaji kufanya.
Sababu naona pesa mingi umeharibu tu, sababu nikiangalia naona pesa mingi tu ni starehe tu unafanya, hakuna kitu ya maana ambayo unafanyia. Sababu ona hata watoto wanakaa nyumbani na pesa iko, si ati pesa hakuna, watoto wanakaa nyumbani mpaka huyu hata hii mtihani kama sio vile nimeng'ang'ana na yeye huyu msichana, hii mtihani angeanguka, lakini ni vile tu nimejaribu kumsaidia, nimeng'ang'ana kulingana na ujuzi yangu, At least apate grade ya mzuri. Kwa sababu nilimwangalia nikaona ni msichana ambaye nyota yake ni msichana muungwana sana. Sasa hiyo mali si uachane tu, wewe endelee na biashara yako hii, uachie watoto hii mali tu kwa uzuri. Sababu mali ni ya watoto, sio mali sio yako. Mali naona sababu nikiangalia naona waliachia watoto. Wewe tu ni kama wakuwaangalia.
Nini karatasi zenye ulikuwa unapea nini unapea Chris kusign zilikuwa za nini?
Ilikuwa ya kuonyesha kuwa yeye ni heir wa mali.
Sasa nani Shiro, mimi hata ukinipa pesa yenye ulinitumia ukaniambia twende tujaze kwa nini kwa school fees ya nani ya Faith. Mimi nilikuwa najua kuna kitu umefikiria kama mtu mzima na labda mambo mengine umeona yaishe hivyo na uko tayari. Hata nilikuwa najua ukikuja hapa kitu unakuja kuniambia ni unakuja kunini kurudisha vitu za watoto. Tumalize stories zisikuwe mingi venye ziko hivi. Lakini tena daktari anasema vitu unakuja hapa kutuambia ni vitu za uongo. Kwa mtu mwenye daktari, mimi nilikuwa nasema hivi, kwa mtu mwenye ameweka kutafuta mtu huyo, kutafuta mtu unasema huyo mtu sijui kama tunaweza mpata, akuje hapa hivi.
Sababu unajua mwenyewe amekataa na mimi unajua kazi yangu mimi huwa nafanya kitu ambaye inaonekana.
Tumlete Shiro? Unakubali ama tulete huyo mtu?
Mleteni, mimi namwambia mimi sijui mtu.
Huyo mtu mwenye umepea kazi ya kutafuta customer huyo. Kwa sababu daktari amesema kuna mtu umepea kazi ya kutafuta customer, kuuza sijui nini, nyumba ama gari mama nini.
Mwenyewe anajua lakini atakuja sababu pahali yako hata namuona.
Daktari, tuletee huyo mtu, tuletee huyo mtu akubali hapa kwamba amepewa kazi na Shiro, kwa sababu Shiro mwenyewe anakataa. Akikubali ndio labda kazi yenye umenipea kwenda kuongelesha watoto na anko yao nitaongelesha, lakini nikigundua kwamba ni uongo, jamaa akikuja hapa akituambia mambo mengine na yenyewe utatuambia, jua utakuwa umeleta maneno mengine tofauti.
Ni vizuri tu kubali na usalimishe tu hii mali kwa watoto vizuri, wewe uendelee na biashara yako, sababu hao watoto, sababu nikiangalia naona hawana ubaya na wewe. Ni watoto ambao walikuwa wanataka kuishi na wewe kama mama yao, lakini tamaa zako ndio zimefanya mpaka chuki imekuja namna hii, sababu ni watoto ambao wangekuja kukusaidia huku baadaye. Sasa ni wewe mwenyewe ndio umeharibu, wewe mwenyewe umeharibu hii maisha yako.